Naam, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Masienze, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya vijana wawili wa kadri ya miaka 33 na 34 kufariki ndani ya shimo la dhahabu lenye urefu wa futi 150 baada ya kukosa hewa safi. Fidel Mbaraka na taarifa hiyo kwa kina.
Na kila wakati tunawapanga serikali tusaidie kupitia kwa mpango wetu ya uchimbaji, lakini inakawia sana na imekuwa nyuma, hata isongee karibu kutusaidia. Pahali saa hizi wameanza kimbisana na kutaka ushuru kutoka kwetu, lakini hata barabara za kuenda kwa tunafanyia kazi imekuwa ni shida. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu mtusongee ili mtusaidie, kwa sababu hata tukipata mkasa hatuna mashini ya kutosha. Hata mashine tunafanyia saa hii tumetoka tu kuomba ya mtu, lakini kwa kaunti mzima hatuna mahali tumewekea mashini, tukipata shida yenye inaweza kutusaidia. Vijana wengi hawana kazi, na saa hizi vijana wenye wako kazini, watu wa maina ni karibu hata 30,000, kando na wamama, kando na wanawake. Kwa hiyo ukiweka watu pamoja ni karibu 200,000 na kitu.
Mimi bwanangu hata hii maneno sikuwa karibu, nimekuwa mtoni, tumekaa na yeye vizuri, tuko na yeye kuna amani, hajai nikosea, hatujai kosana na yeye, ila tu hii maneno yenye imetokea, ameniacha na watoto wadogo, niko na watoto, sijui nitafanya aje watoto wasome. Mimi mwenyewe sina kazi, niko tu, ni yeye anatafuta tukikula, tumekaa tu hivyo. Sasa sijui tutafanya namna gani. Naomba serikali mtusaidie, pamoja na ule rafiki yake mwenye ameenda, mwenye amekuwa naye kwa shimo ndani, mtusaidie ndio tuishi vizuri. Bure maisha yangu iko inaenda hatarini.
Tuwe waangalifu, tuwe tunaweza ingia tukiwa tumejihami, tukiwa na oxygen, tukiwa tumeangalia pia hali ya nyuta ambazo ziko hapo ndani, tujue ya kwamba ziko timamu, ili hali yetu ya safety ikuwe tumeiwekea kipao mbele. Nichukue tu nafasi hii tena niseme ya kwamba pole kwa zile familia tumepoteza watu wetu wawili hapo Masienze, tukiwa tunajitafutia hali ya maisha. Naomba serikali yetu, serikali kuu, iangalie jinsi inaweza saidia watu wetu haraka na ili waweze kupata vifaa zifaazo ndio wakiingia kwa mambo ya mining at